Shalom. Kusudi la Mungu halipo katika wewe, halipatikani kwa kujitambua wewe, ila lipo katika Mungu. Kusudi la Mungu linapatikana kwa wewe kumjua Mungu. Biblia inasema hivi katika Wakolosai 1:16 ya kwamba vitu vyote viliumbwa kwa ajili yake na kwa njia yake. Maana yake wewe kuwepo hapa duniani sio kwa ajili yako wewe mwenyewe, sio kwa ajili ya ndoto zako, sio kwa ajili ya shauku zako, sio kwa ajili ya matamanio yako, ila ni kwa ajili yake. Maana yake Mungu kwa mapenzi yake alikuweka duniani hapa ili utimize mapenzi yake, ili utimize ndoto zake, utimize matarajio yake. Na ndio maana tunajifunza hapa na nakuelezea ili uweze kujua. Katika kile kitabu cha Timotheo sura ile ya 2 mstari ule wa 4 anasema Mungu hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Ni mapenzi ya Mungu kwamba wewe uyajue yaliyo kweli. Yaani kusudi la Mungu kwako wewe pia linahusisha kuja katika uhalisia wa kweli yake. Na kweli yake ni nini? Ni kwamba mojawapo ni kwamba anataka umjue yeye. Anataka kumjua yeye kwa sababu kumjua yeye ndiko kuishi. Kumjua yeye ndiko kupata vitu vyote. Ni lazima uanze na vitu vya msingi kabisa katika maisha yako ili vitu vingine vyote vije. Yesu alisema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote yatazidishiwa. Kwa la kwanza ni Mungu. Vitu vya kwanza viwe vya kwanza, na kutoka hapo ndipo utaweza kuishi maisha halisi. Asante sana.